Kwanza, taarifa haitaki kuwa na maswali kwa sababu mbunge sio kazi yake kujibu, na huwa nawakumbusha siku zote tusome kanuni yetu ya 68 fasili ya 8 ni taarifa ya kitu gani unachoweza kumwambia yule anayechangia. Kwa hiyo hilo ni la jumla, lakini kwa wabunge wote wanaosimama kuhusu taarifa, zingatia matakwa ya kanuni ya 68 fasili ya 8. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Naibu Spika, unitunzie tu muda hapa, ingewezekana ningepewa na dakika nyingi ili nitoe somo ili lieleweke. Chama cha Mapinduzi ni chama kinachotathmini hali ya uchumi kila wakati na kinatengeneza sera mpya zinazoendana na wakati. Ndio maana tulipoona tunataka kugota kwenye sekondari tukaanzisha sekondari kila kata, wala hili sio jambo la ajabu. Tulipoona tunataka kugota kwenye vyuo vikuu tukaanzisha UDOM. Na sasa hivi tulishaona tunataka kugota kwenye bomu la ajira. Ndio maana Rais ameanzisha miundombinu ya uchumi mkubwa utakaojenga bezi mpya itakayotengeneza viwanda tuweze kuajiri watu wengi. Hilo ndilo linalofanyika. Na kama hilo ndilo linalofanyika, angalieni jinsi fedha zinazopatikana zinavyotumika. Ukiangalia hata hii inayosemewa ya watumishi, kuna nchi ambapo wakifika hatua ya kufanya jambo la kitaifa kubwa, watumishi hata hawakulipwa. Hizi nchi tunazotolea mifano ambazo tulikuwa nazo sawa, lakini sasa hivi hatuko nazo sawa, walijitolea watumishi, walifanya kazi kwa posho. Yaani walikubali nchi wavae uniform, watumishi walipwe posho, kila mmoja alipwe posho, wapeleke fedha zote kwenye kutengeneza miundombinu ambayo itazalisha fedha nyingi zaidi, miaka inayofuata walipane zaidi. Lakini sisi hatujasema kwamba watumishi wasilipwe fedha walizokuwa wanalipwa. Kwenye mwaka huu uliopita, Watanzania wasikilize kwamba trilioni 6.3 zilipelekwa kwenye mishahara, trilioni 2 zilipelekwa kwenye uendeshaji wa ofisi. Maana yake trilioni 8 zilikwenda kwenye kufanya kazi. Ukitoka hapo trilioni 5.4 zilikwenda kwenye shughuli za maendeleo. Hazikwenda nyumbani kwa rais, hazikwenda nyumbani kwa makamu wa rais, hazikwenda nyumbani kwa waziri mkuu. Zimekwenda kwenye miradi ya maendeleo ambayo hata watakapostaafu viongozi hawa watakuwa wameacha urithi kwa Watanzania, miundombinu ya uchumi ambayo itaweza kutengeneza fedha nyingi zaidi ili tuweze kulipana. Lakini si hilo tu, bilioni karibu 900 zimekwenda kutengeneza umeme vijijini. Wale ambao majumbani kwenu tayari mlikuwa na umeme mjini, mnaweza msielewe hiki tunasema nini, lakini niwaambieni, kila kijiji ambako umeme umefika, maisha ya Watanzania wale yamebadilika. Na katika kipindi hiki vijiji zaidi ya 7,127 vimepatiwa umeme. Utafutaji wa shughuli za kujiletea mali katika vijiji vile umebadilika. Lakini si hilo tu, pamoja na kwamba huku watumishi wa kuongezewa, pamoja na kwamba Watanzania wengine na wenyewe kwa namna nyingine wamechangia katika shughuli ya maendeleo, lakini utaona Mheshimiwa Naibu Spika, zaidi ya bilioni 600 zimekwenda kutekeleza elimu bure. Zaidi ya bilioni 600 zimekwenda mikopo ya elimu ya juu. Hawa watu tunaowapa mikopo, hawa watu tunaowapeleka wapate elimu bure, kama hatutengenezi miundombinu baadaye kwamba wakishamaliza hizi shughuli watakwenda wapi, hiyo tutakuwa tunaenda kwenye ile vicious cycle na kutengeneza manunguniko. Sasa sisi ambao ndo tulitunga hii ilani wenye serikali tumeyaona haya. Sasa kwa sababu wenzetu ilani wanaisoma kipengele kimoja kimoja, ndio maana wanakuja na kipengele kamoja hapa. Tuwape muda wasome ilani ile, lakini sisi tunakokwenda tunaelewa kwamba hichi ndicho ambacho tunakifanya. Nilishangaa hata mtu mmoja anakuja na kipengele kimoja cha ilani anasema mlisema milioni ya mwisho wa taarifa ulishafika.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Kuna mmoja alikuwa anasemea kwamba mliahidi kwenye ilani milioni 50, tutarudi kule kwenye uchaguzi tuwaulize. Nikasema huyu mtu wa aina hii inawezekana hata jimboni kwake afanyagi ziara. Ukienda kwenye majimbo kwa kila wilaya, wananchi wa Tanzania kila wilaya ina mahitaji yake. Mimi ukienda jimboni kwangu tarafa ya Kinampanda ambao hawakuwahi kuwa na hospitali, hawakuwahi kuwa na kituo cha afya, lakini leo hii haikuwepo kwenye ilani, lakini wameletewa kituo cha afya chenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Ukiwaambia hamkupewa milioni 50 hawakuelewi unachosema, kwa sababu tulichopata ni cha zaidi ya bilioni 1. Ukienda tarafa ya Shelui kata ya Mtoa tumepata daraja la bilioni 3 ambalo halikuwepo kwenye ilani ya uchaguzi. Ukiwaambia hapa sio hatujapewa kitu gani, hawakuelewi. Ukienda tarafa ya Ndago wamepata kituo cha afya cha zaidi ya milioni 500. Ukienda ukawaeleza, Haya ni mahitaji ambayo yanasaidia kuokoa maisha ya kina mama, yanasaidia kuokoa kila jamii, yanasaidia kila mmoja aende kupata manufaa yale. Kwa maana hiyo, sisi wenye ilani tunajua kwamba tuliweka matarajio makubwa ili tuongeze jitihada, lakini wenzetu wanawaza kuweka vitu vichache ili upunguze jitihada. Huu ni mtazamo ambao tuko tofauti, ndio maana huwa hawachaguliwi na sisi tunachaguliwa, kwa sababu Watanzania wanatuamini na wanaamini hivi tunavyofanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, songa mbele, na mimi nakwambia ni kawaida ya Watanzania kutokusema vizuri mtu awapo madarakani, lakini kwa sababu reli itabaki hata wewe utakapoondoka madarakani, ndege zitabaki, vijiji hivi vinavyopata umeme vitabaki. Hawa Watanzania wanaoishi sasa hivi hata wasipokusema vizuri, watoto wetu watakuja kuuliza tu, hivi reli ilijengwa lini? Mbona ya Wajerumani tuliisoma mpaka kwenye vitabu? Hata hii watakuja kutambua kwamba alikuwepo rais anaitwa Magufuli, alipeleka nchi kutoka hatua hii ikaenda hatua hii. Na hii sasa hivi ambayo tunaiongelea, hii bajeti ambayo ndio imetoka kupita, na sasa hivi tunakokwenda ukiangalia ina continuity kubwa. Hawa ambao wanahangaika kutafuta yalipo mapungufu, angalia uone wanavyotumia nguvu kubwa kutafuta wapi wapate penye mapungufu. Nilikuwa naangalia siku moja msomi anatafuta takwimu zinazoonesha kwamba tunafanya vibaya. Hivi kwa nini utafute mpaka tochi na ni mchana kweupe kuhangaika kutafuta makosa kwenye nchi yako wewe mwenyewe? Hivi nchi yako ikiwa na makosa wewe unanufaika na nini? Au wenzetu wana nchi gani nyingine? Msiwe mnatuharibia, msiwe mnatutoa kwenye reli wengine ambao hatuna nchi nyingine zaidi ya hii. Tuendeni tuijenge nchi yetu. Kimoja ambacho kinakosekana, Mheshimiwa Naibu Spika, na bunge lako lingekuwa la kwanza kuweka mfano huu. Kama watu hawajaelewa, iteni hata semina wa Tanzania, viongozi waelimishwe kwanza. Ingekuwa nchi za wenzetu, kwa kazi kubwa rais anayofanya, wimbo wa kile kinachofanyika ulitakiwa uimbwe kila mahali, kwamba tunafanya hili, tunafanya hili, tunafanya hili, ili pale ambapo hatujaweza kufanya watu wajue kwamba si makusudi. Wewe angalia mtiririko wa fedha nilizokutolea. Sasa kama haya yote yanaenda kwenye shughuli za maendeleo, unanungunikia nini na hii nchi inayojengwa ni yako? Ni kama mtoto tu asiye na adabu akiachiwa urithi, yeye anatafanya kila kitu, mwenzake anayejenga anaanza kumsumbua baadaye. Yeyote ambaye anajua, shemeji yangu alitaka kusimama pale wa kutoka Kilimanjaro. Mimi wanawapenda sana watu wa Kilimanjaro. Ukimpa leo mtoto wa Kilimanjaro duka akuuzie leo, baada ya miaka 5 yeye atakuwa na duka kama lile lile na anakurudishia la kwako. Hivyo ndivyo watu wanaolenga maendeleo wanavyojibana. Lakini sasa viongozi wenzangu hawa sijui wanawazaje, wanawaza kula kila kitu. Yaani unavuna unakula kila kitu, unavuna unakula kila kitu. Nani atakupatia cha kesho? Rais anawaza kuwekeza kwa hiki kidogo kilichopo ili baadaye uweze kuvuna kikubwa. Upange kwa kujidai. Utapanga kwa kujidai. Angalieni mtiririko wa fedha za kutoka nje ulikuwaje kuanzia miaka ya 80, uangalie mpaka sasa. Hata hii niliyosema trilioni 5.4 iliyoenda kwenye shughuli za maendeleo, trilioni 4.9 karibu 5 ni fedha za ndani. Hili ni jambo ambalo watu wote walitakiwa wajisifie kwamba tunakusanya fedha tunapeleka kwenye shughuli za maendeleo. Sasa ingekuwa fedha zimepotea huku watumishi hawajaongezewa, palitakiwa pawe na hoja kwamba fedha zimekusanywa zimepotea, sisi tutajiongezewa. Lakini fedha zimepatikana zimepelekwa kwenye shughuli za maendeleo. Maana yake ni nini? Tunajibana ili tutengeneze fedha, siku nyingine tujiongezee. Na mimi nina uhakika baada ya miradi hii kuwa imeisha, kwa sababu haitakuwa ya miaka nenda rudi, kuna siku hii itakuwa imeisha hii miradi ujenzi wake, tutakuwa na fursa ya kuweza kuongezeana yale ya malipo, tutakuwa na fursa ya ajira, tutakuwa na fursa ya tax base. Leo hii kila siku tunalalamika tax base ni ndogo. Sasa kama tax base ni ndogo na hatutaki kujenga miundombinu ya kuongezea tax base, maana yake ni nini? Tunabariki ile vicious cycle, tuendelee kubaki pale pale. Kwa maana hiyo ni vyema watu wakaelewa vizuri hiki kinachofanyika kabla hawajalalamika, na ikiwezekana watu wakija, ilitakiwa watu wakija kuangalia Hansard za mwaka huu waje waone kwamba Tanzania ilipokuwa kwenye transition ya kwenda uchumi wa kati, mazungumzo yao yalikuwa ya aina hii. Sasa sisi bado tunazungumza kama tuko kwenye ujima vile, kwamba tunasubiri sijui tufanyeje, huko tumeshapita. Niliangalia hata ile ripoti ya wenzetu ile, hata hawaelewi, wanasema wanaleta social market economy.
Hivi sasa hiki kinachofanyika ni kipi? Yaani nyie ndio mnawaza kuleta wakati sisi tumeshatekeleza miaka yote hii, kwa sababu hatuko kwenye ubepari wala hatuko kwenye ujima. Sasa tuko wapi?
Asante sana Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga. Asante sana.
Mimi najua watalalamika tu, lakini cha moto watakipata. Unga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Taska Mbogo atafuatiwa na Mheshimiwa Musa Mbaruk. Mheshimiwa Deo Ngalawa ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia Wizara ya Fedha na Mipango. Napenda sana kumpongeza.